Majina naitwa Ali Mikidadi, mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Ngara. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuendesha warsha pamoja kati yetu TAKUKURU na TRA mkoa. Lengo haswa ni kuongea na wakuu wa shule za sekondari, shule za msingi, wakuu wa vituo vya afya na wadau mbalimbali wanaosimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Na haswa wenzetu sisi kwa upande wetu TAKUKURU tuangalia rushwa ndani ya miradi ya maendeleo, nini kinatokea, ni mazingira yapi ambayo tumekuwa tukiyafanya yakifanyika ambayo yanaashiria vitendo vya rushwa. Na hii tulikuwa tunakanya au tunaonya, tunawaeleza jinsi taratibu za miradi ya maendeleo inatakiwa kuwa. Lakini tulifanya tafiti ndogo kuhusiana na mambo ya holding tax, withholding tax ambayo kimsingi ni kazi ya TRA. Lakini sisi tulifanya kugundua kwa nini miradi mingi wazabuni wengi hawalipi hiyo. Sasa hiyo ilikuwa ni session ya watu wa TRA wakawa wanaelezea. Lakini kwa upande wetu si miradi tumewaeleza wananchi kwamba kuna miradi inatekelezwa kwa force account, kuna taratibu na kanuni zinatakiwa zifuatwe, lakini kuna miradi inafanywa na wakandarasi, yani wazabuni ambao ni watu wanaomba wenyewe tenda, hao umesema na wenyewe kuna taratibu zake za kufuatwa. Kwa kati yoyote kati ya hapo ukienda kinyume na taratibu hizo utakuwa umefanya kosa kwa mujibu wa sheria ya kupambana na rushwa. Hivyo basi tumewataka wafuate sheria haswa katika kutafuta mafundi wa kufanya kazi zile. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko, baadhi ya mafundi wanatafuta ambao hana weledi, matokeo yake miradi inajengwa chini ya kiwango. Lakini katika kutengeneza quotation, hati za ushindanishi, tumewaeleza vile vile kwamba wapo watu wengine wanatumia ujanja, mtu mmoja anajaza quotation tatu kwa wakati mmoja, nao ni kosa ambao ni kosa la unakuwa umevunja sheria ya manunuzi. Lakini ukishavunja sheria ya manunuzi, basi sisi kama kwetu tutawashtaki kwa kosa la kuvunja sheria namba 31 ya zuia na kupambana na rushwa. Hivyo basi tumewataka wafuate taratibu zote ambazo zinatakiwa kwenye miradi. Lakini tumewaambia wakishapata elimu ya leo, kwa sababu katika utafiti wetu tulibaini kwamba kuna zaidi ya milioni 14 za serikali zilikuwa zilipwe kwenye halmashauri, lakini hazikulipwa nao wakandarasi au watoa huduma zozote ambao ni withholding tax. Kwa hiyo tumewaambia kuanzia leo, inawezekana kulikuwa hana weledi jinsi gani kukotoa, ili malipo gani fundi anatakiwa kulipa hiyo holding tax, walikuwa hana weledi. Lakini wengine wahasibu hapa kwenye vituo hivyo vya shule, mashuleni hawana elimu hiyo. Sasa leo TRA wamekuja wanawapa elimu jinsi ya kukotoa hiyo malipo haya ambayo yanatakiwa ingie serikalini. Na haya mara nyingi yanatokewa wanaotoa huduma. Wanaotoa huduma, wanaopata zabuni za serikali. Kuna kiasi fulani kinatakiwa kikatwe ambapo ni 5%, kitu kama hicho TRA wanajua vizuri, kinatakiwa kibaki ni 0 point ngapi, nafikiri watu wa TRA wanaweza kujua vizuri. Lakini kimsingi kuna fedha ambazo ukitoa huduma serikalini lazima ulipe withholding tax, ni ile unaolipa. Sasa hicho ndio tunataka walipe ili ingie serikalini. Kwa hiyo leo tumekuja na TRA, wao watawapitisha kwa njia, watapitisha kwenye utaratibu wote jinsi ya kukotoa hiyo fedha na jinsi ya kuilipa. Sasa sisi tutakuja baadaye kupita kwenye miradi inayotekelezwa kuanzia hapo kwenda kuangalia, je, wanalipa? Je, kile kilichoelekezwa leo wanakitekeleza kwa vitendo? Endapo sasa watakuwa wafanye hivyo, basi itakuwa tayari tunatia hatia, tunawashtaki kwamba kwa nini hawajafanya hivyo na hata baada ya kuwapa semina hii. Hiyo ndio lengo kubwa la kikao cha leo, kuwapa uelewa wa pamoja kwamba wakifanya kosa hili kwenye miradi itakuwa ni kosa la rushwa, lakini wasipofuatilia malipo ya serikali wanasababishia serikali hasara, nao ni kosa. Hivyo sasa tumewataka baada ya semina hii watakuwa na uelewa wa pamoja, watakuwa wako tayari kukotoa vizuri, na hivyo tutaamini kabisa kwamba hela ya serikali italipwa na hasara tutaepuka hasara ya serikali. Naomba kuwasilisha.
Moja, mbili, tatu, you can start from the names, tuenda kwenye content.
Okay, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa majina anaitwa John Peter Njau, ni manager huduma kwa walipa kodi mkoa wa Kagera. Leo tumeamua kufanya semina hapa Ngara kwa taasisi za serikali. Semina hii ni maalum kwa ajili ya kuwaelewesha na kuwafundisha masuala mbalimbali ya kodi, lakini hususan swala la kodi za zuio, withholding tax. Serikali inatoa pesa nyingi sana kwenda kwenye miradi ya serikali ambapo katika miradi hiyo kuna kodi ya zuio ambayo taasisi hizi zinapaswa kutoa kukata 2% na 5%, 2% kwa maana ya kodi ya zuio kwenye bidhaa, lakini 5% kwenye kodi ya zuio kwenye huduma. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa semina Katika kuhakikisha kwamba taasisi hizi zinafuata taratibu, zinakata kodi hizo na kulipa serikalini kwa wakati.